Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Unaambiwa Mama Dangote ameweza kukasirika na jinsi ambavyo inaonyesha Mama Dangote kutofurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kumposti mama yake Zuchu. Hapa nazungumzia Khadija Kopa, ambapo jana ilikuwa ni birthday yake na Diamond akaandika today we celebrating Reborn Day of Khadija Kopa. Sasa hii inaweza kusema kwamba ni kitu ambacho Mama Dangote unaambiwa kwamba alichukia sana. Alichukia sana kwa sababu kwa jinsi ambavyo mama anazidi kuendelea, ni kwamba hakupendezwa na kile alichokifanya Diamond. Sasa unaambiwa kwamba amevimba mashavu, yani maana yake amenona mpaka amevimba mashavu. Kwa maana hii ni kwamba anamuheshimisha mamake Zuchu pamoja na Zuchu, au sio? Kwa sababu unaambiwa kabisa kwamba ukaribu uliopo kati ya Diamond pamoja na Khadija Kopa inaweza kusema kwamba ni mtu na mama yake, au sio? Lakini ni kwamba Diamond anamheshimu sana Khadija Kopa. Sasa kama unakumbuka, waliwahi kufanya kazi miaka mingi iliyopita, nyimbo ya Nasema Nawe, ambapo tunaona Diamond pamoja na Khadija Kopa waliweza kushirikiana kwa nafasi kubwa sana. Lakini kumbe Khadija Kopa alikuwa na binti yake ambaye ni Zuchu, ambaye baadaye alikuja kusainiwa katika record label ya WCB. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Mama Dangote kitendo cha Zuchu kuingia tu label ya WCB, kuna ishara ambazo ameziona kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hataki kuona Diamond kwa namna moja ama nyingine yupo pamoja na Zuchu. Na kwa namna hiyo basi ni kwamba hata kumuishi mama yake Zuchu na inasemekana kwamba imeleta shida nyingine. Na kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote atakuwa ametoa onyo kali sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kitu ambacho inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz amekosea, au sio? Na kwa namna hiyo basi naweza kusema kwamba imeleta shida kwa namna nyingine. Na kwa hii inavyoonekana ni kwamba Mama Dangote ameona kabisa kwamba inawezekana Diamond tayari amerudi tena kule kule ambako walikuwa wamekubaliana kabisa kwamba Diamond hatakuja kufanya kitu kama hicho. Kitu ambacho walikubaliana ni kwamba Diamond mtumie tu Zuchu kama biashara tu, na kama kuingiza pesa, kufanya naye video na vitu kama hivyo, na watu wajue kama yuko pamoja naye. Lakini Mama Dangote yeye mtu ambaye anataka awe ndio main chick wa Diamond ni Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi. Sasa unaambiwa kwamba Diamond Platnumz na Alia hazihivi, yani hawapatani hata kidogo, na unaambiwa kabisa kwamba ni watu ambao hawapo katika mahusiano. Diamond yeye mahusiano yake yeye yapo kwa Zuchu na wala sio Alia, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote hakitaki. Yani tunaona hata Eid tunaona Alia aliweza kuitwa nyumbani, na alipoitwa nyumbani tunaona waliweza kula chakula pamoja, na aliweza kula chakula pamoja tunaona kabisa kwamba Alia kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amezingua, au sio? Amezingua kwa staili fulani. Zuchu amezingua kwa staili fulani kwa sababu ni kitu ambacho Mama Dangote hataki kuona Zuchu akiwa karibu na mtoto wake. Sababu nyingine ambayo inamfanya Mama Dangote kutomhitaji Zuchu ni sababu za ushirikina. Unaambiwa kabisa kwamba ushirikina umepamba moto. Unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote ameenda kwa Kalimanzila na kugundua kwamba Zuchu ni kwamba anamloga Diamond ili aweze kuwa naye katika mahusiano. Ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote hataki kabisa kumuona Zuchu akiwa pamoja na mwanae. Unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote ameona Zuchu kama ni hatari kwa mtoto wake, kwa sababu kwa maamuzi aliyochukua Diamond kuwa katika mahusiano na Zuchu ni kitu ambacho Mama Dangote ni kama kinamchanganya sana. Kinamchanganya sana, na kwa jinsi mambo yanazidi kwenda unaambiwa kwamba Mama Dangote wala hahitaji kabisa ukaribu kati yake yeye pamoja na Zuchu. Sasa birthday ya Khadija Kopa Tunaona hadi Wasafi waliweza kuiposti. Ni kitu ambacho Mama Dangote aliona kabisa kwamba uhuru sasa umezidi sana, au sio? Uhuru umezidi sana, na inaonyesha kabisa kwamba Khadija Kopa ana nguvu kwa upande mwingine. Kitu ambacho hakitaki Mama Dangote ni kuona Khadija Kopa pamoja na mtoto wake wakiwa wana power pale Wasafi, kwa sababu Zuchu akiwa mke wa Diamond manake ni kwamba authority ambazo kwa namna moja ama nyingine ya kuongoza Wasafi na vitu vinginevyo watakuwa na nguvu sana, watakuwa na nguvu sana. Na kwa namna hii basi inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote hahitaji kabisa kuona kabisa kwamba wanakuja kumpiku. Kwa namna hii inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote hafurahishwi na ukaribu kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Sasa hilo maana yake limemgusa moyo. Unaambiwa kwamba ni jambo ambalo halihitaji hata kidogo, na kwa jinsi ambavyo inazidi kuonekana ni kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe ana mtu wake special ambaye ndiye anayetamani Diamond ndio aweze kuwa naye, kwa sababu mtoto shombe shombe, mtoto white, au sio? Lakini pia tunaona kuna vigezo ambavyo ameviona Mama Dangote kwa Alia, lakini Zuchu hajaviona. Sijajua ni kitu gani ambacho amekiona kwa Alia. Sasa tunaona kwa Zuchu kidogo inakuwa ni tatizo. Sasa hapa unaambiwa kabisa kwamba kuna drama ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hataki kabisa kuona Zuchu akiroll katika viunga vya Wasafi, au sio? Ni kitu ambacho hakitaki kabisa kukiona. Na hii inapelekea kutupa mashaka, kwa nini Zuchu yuko karibu na Diamond, au sio? Sasa kwa hiyo Mama Dangote unaambiwa kwamba ana wasiwasi pengine Zuchu anacheza michezo ambayo sio mizuri, sio mizuri kabisa, na pengine kwenda kwa mganga kumruga Diamond aweze kumuoa na kumpenda na vitu kama hivyo. Ni kitu Mama Dangote anakishangaa sana. Kwa nini Zuchu kagandana sana na mwanae? Kwa nini Zuchu anaonekana kama ameuteka moyo wa mwanae? Ni kitu ambacho Mama Dangote mwenyewe anajiuliza kwamba imekuwaje? Imekuwaje mpaka Diamond kuweza kumposti mama yake Zuchu? Kwa hiyo hapo hata Mama Dangote naye pia anajiuliza maswali. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu.